Tumekutana tena Rabaone TV na hii ni Rabaone TV kama kawaida yetu. Mimi ni Kijana Nasro wa Rabaone TV. Unaweza ukatufollow Instagram, naitwa @kijana Nasro, pia Rabaone_product, tunapatikana Instagram. So, unazifahamu njia rahisi za kupata mtaji au za kuweka akiba? Unajua kwenye maisha hakikisha kila siku au kila wiki unajiwekea akiba kidogo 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 kidogo. Akiba huwa haiozi. Siku zote watu wote tunajua kwamba akiba huwa haiozi. Kwa hiyo unapojiwekea akiba ni njia sahihi au njia rahisi sana kukufanya wewe ufanikishe kitu unachokitafuta kwa baadaye, au kitu ambacho kinaweza ukapatwa na shida ukawe kutatua kwa haraka haraka. Hii ni Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, nitakuomba usubscribe, ucomment, ushare, ulike na nitashukuru kama unaweza ukasambaza channel hii au unasambaza video hizi kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp uliopo wewe, itapendeza zaidi. Hii ni Rabaone na mimi ni Kijana Nasro wa Rabaone TV. Usitoke. Rudi tena, bidhaa zetu zinapatikana nchi nzima. Unaweza ukatupigia ukitaka kuwa wakala, unaweza ukatupigia kwenye namba yetu ya WhatsApp unayopita hapo, ukaandika kwenye comment. Na kama unataka kununua jumla na rejareja, tunauza tena. Sasa hivi tupo kwenye bei ya ni promotion, tupo kwenye bei ya promotion. Kwa hiyo unaweza kupata bidhaa zetu kwa bei ya chini sana, bei cheap sana, unaweza kupata bidhaa zetu. Sabuni za magadi, sabuni za kuogea na mambo mengine mbalimbali, bidhaa zingine mbalimbali tofauti tofauti tunauza. So njia rahisi ya wewe kupata mtaji ni njia ambayo ni rahisi sana, na hii imewekwa na mtandao wa Vodacom. Ushawahi kusikia kitu kimoja kikaitwa M-Koba? Nadhani unakiona kila siku kwenye menu yako ya M-Pesa. Ukienda pale chini namba 6 pale huduma ya kifedha, unakuta pale pameandikwa kwamba M-Koba. Ile ni njia rahisi na ni salama sana kwa wewe kuhifadhi au kuweka akiba. Kivipi? Njia ile unatunza hela kidogo kidogo, kiwango cha kuanzia shilingi 1000 kila siku. Ni wewe sasa, sorry. Ni wewe sasa unaweza ukataka ukaweka kila siku, ukaweka kila wiki au ukaweka sijui unavyotaka wewe yani. Lakini ni njia sahihi, ni rahisi, ni salama na ni ya bure kabisa kuwekeza pesa kule kupitia M-Koba ya Vodacom. Na unapoweka akiba kidogo kidogo, haijalishi ni kiasi gani unaweka kidogo kidogo kila siku kila siku, na kuhakikishia ufanye kitu kimoja, tuchukue mfano, ufanye kitu kimoja hapo nyumbani kwako, utengeneze ni box fulani, kibox box tu, kiwe cha mbao, kiwe cha box, kiwe au hata chombo fulani tu cha mfuniko, kikopo nini ambacho kina mfuniko, kopo fulani ambalo lina mfuniko, sorry. Uangalie tu unaweka kila siku, unaweka shilingi 200 200, kisarafu cha 200 kila siku, ufanye ndani ya mwezi mmoja au miezi mitatu, uone utakuwa na kiasi gani na uone jinsi gani unaweza ukapata hela, jinsi unavyoweka akiba na unapata hela, unaweza ukajiingizia hela kubwa. Akiba ya shilingi 200 200 kila siku, kisarafu unatumbukiza, kisarafu unatumbukiza kila siku, utapiga hela nyingi sana. So njia rahisi ya M-Koba ambayo nimekuambia ni kwamba unaweza ukafungua M-Koba. Hivi ni vikoba ambavyo vipo kwenye simu, na vikoba hivi unaweza ukavianza na watu wawili, watatu, wanne na kuendelea. Kwa hiyo ni vitu rahisi sana, na kuliko ile kuwa mnachangisha, watu wanacheza michezo hiyo. Kuna michezo fulani wanachangisha kila siku, mnaenda kumpa mtu hela, kila siku mnaenda kumpa mtu hela, kuliko kuwekeza kwa mtu. Huwezi jua ana shida gani, huwezi jua na atapata matatizo gani. Kwa hiyo kuliko kwenda kuwekeza kwa mtu kila siku mnaenda kumkabidhi hela, kila siku kumkabidhi hela, na vinaleta matatizo, na matatizo ni mengi ambayo yameshatokea. Cha msingi, tengeneza kikundi kupitia simu yako. Tengeneza kikundi kupitia simu yako, chukua marafiki zako waweke kule, familia yako unaweza ukatengeneza kikundi cha familia tu, shangazi, babu, mjomba, wifi, nani na nani. Unatengeneza kikundi chako, mnakuwa mnachangishana pesa. Ile pesa mnakuwa mnaigawana. Wiki hii au mwezi huu anapewa mtu fulani, anafanya biashara, anarejesha ile pesa. Nyewe huku mnaendelea kuchangisha tu, anarejesha ile hela, inakutana na ile nyingine ambayo ishakuwepo, mnachukua kiasi kingine mnamkabidhi mtu. Mkisema tuvunje kikoba hichi, haina shida, mnavunja tu kama kawaida, mnagawana hela yenu na mambo mengine yanaendelea. Lakini ni njia rahisi sana ya kupata mtaji, maana mkishakutana watu watatu mnachangisha kila siku labda shilingi 5000, kila siku shilingi 5000. Ndani ya wiki mnachukua ile hela mnamkabidhi mtu fulani, anafanyia biashara. Nyie bado mnaendelea kuchangisha. Kwa hiyo anaporejesha ile hela anakuta tayari kuna hela nyingine, mnachukua wiki nyingine mnachukua mnampa mtu mwingine anafanya biashara. Ni njia rahisi sana ya kupata mtaji.
Na mtaji tunaona wao, kila mtu anasema kwamba mtaji ni shida, mimi mtaji ni shida, sijui nianzeje. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ya kupitia M-Koba ya Vodacom, unaweza ukatengeneza M-Koba yako na ukawa unaweka pesa kule. Ni rahisi, ni salama na ni ya uhakika. Na ili mtoe hela inatakiwa mweka hazina athibitishe, mhasibu athibitishe, ndio pesa ile inatoka. Haitoki ovyo ovyo kwamba eti mimi kwa kuwa ni mwenyekiti naweza nikaitoa tu peke yangu. Lazima mhasibu aseme, atoe go ahead na mweka hazina naye atoe go ahead. Kwa hiyo huwezi kuiba au huwezi kuwaibia ndugu zako au jamaa zako pale kwenye ile M-Koba ya M-Pesa. So ngoja nikakupeleke mara moja ukaangalie jinsi ya kufungua hiyo M-Koba na jinsi ya kuiendesha hiyo M-Koba. Dakika 0 tukaangalie. Kama nilivyokuambia kwamba ni rahisi sana, ni rahisi sana wewe kufungua kikoba au kufungua kikundi kupitia mtandao na mkawa mnachangishana hela, na kama kawaida mambo yakaendelea vizuri sana bila matatizo yoyote. No, so unapiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, unakubali, unachagua Vodacom. Hakikisha umechagua Vodacom, maana ni mtandao pekee unaoendesha vikoba hivi hapa. Hamna mtandao mwingine tofauti na Vodacom. Kwa hiyo menu ya M-Pesa imeshafunguka hapo, unakuta ni namba 1 ni namba 7. Hapo unachagua namba 6 ambayo ni huduma za kifedha. Una select namba 6 ambayo ni huduma ya kifedha. Ina load, inategemea na mtandao, inakuja namba 1 hadi namba 6 huduma za kibenki na mambo mengine. Unachagua namba 3 ambayo ni M-Koba. Unachagua namba 3 ambayo ni M-Koba. Hapo kwenye menu ya M-Koba inakuja hivi: sajili kikundi, maombi na mialiko, NAS Company na Rabaone Company. Hii NAS Company na Rabaone Company ni vikundi ambavyo tayari mimi nipo. Kwa hiyo wewe unatakiwa uselect namba 1 ambayo ni kusajili kikundi. Unakubali. Ina load, inafunguka hapa. M-Koba ina marafiki na familia, vikoba, VSLA na maelezo. Mimi nina select namba 1, ni wewe unaangalia utaenda wapi. Mimi na select namba 1 ambayo ni marafiki na familia. So baada ya hapo unakuja ingiza jina la kikundi. Tuchukulie mfano tuingize jina la kikundi ambao ni vijana wa kazi. Tuingize vijana wa kazi, tunakubali. Huo ni mfano tu, lakini unaweza kutafuta kundi lako wewe kama wewe. Wanakuambia hapa M-Koba, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti. Kiasi cha chini ni shilingi 1000. Hapa ni wewe utaingiza shilingi ngapi? Mimi acha ni select 1000. Nakubali hapo. Baada ya hapo sasa inakuja, unataka kusajili kikundi kwa jina la vijana wa kazi. Chagua moja kuthibitisha au mbili kubatilisha. Kwa hiyo hapo unatakiwa unachagua moja au unachagua mbili. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ukishasajili kikundi chako kikundi chako kitakuwa na muonekano kama huu hapa. Ngoja nikuonyeshe muonekano wa kikundi ambavyo ukishasajili itakuwa na muonekano huu na mambo utajua jinsi ya kutengeneza au jinsi ya kuendesha kikundi baada ya wewe kusajili kikundi hicho hapo. So unaingia namba 6 ambayo ni huduma ya kifedha. Namba 6 ambayo ni huduma ya kifedha, unachagua namba 3 ambayo ni M-Koba. Hapa ni baada ya wewe kutengeneza, umeshatengeneza kikundi tayari. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe hapa kwenye Rabaone ambayo ni namba 4, nikuonyeshe itakavyokaa. Na Rabaone ni kikundi ambacho tupo watu zaidi ya watu 30 humo ndani, watu kama 37 hivi, na kwa wiki kila mtu anachangia shilingi 10,000. Uone ni jinsi gani tunavyofanya. Inakuja hivi hapa, M-Koba Rabaone, hicho ni kikundi cha Rabaone. Changia, salio, maombi, wanachama, hamisha fedha, katibu ndo anafanya kazi ya kuhamisha fedha, hakikisha ni mweka hazina ndo anahakikisha, na idhinisha, mwenyekiti ndo anaidhinisha. Kwa hiyo sisi tunaenda kwanza hapo kwenye wanachama ambao ni namba 4. Unaingiza namba 4 ambao ni wanachama. Hapa nakupa tu mpango wa inavyokuwa imekaa. Hapa ni wanachama, hapa ni kuangalia wanachama, ongeza mwanachama, hapo unaingiza namba mwanachama. Hapa ongeza mtunza hazina, ni wewe utakavyoona, ongeza katibu, kubadilisha mwenyekiti, ondoa mwanachama. Hiyo ni hali ambayo inafanyika hapo. Sisi tunaingia hapa, ongeza mwanachama ambao ni namba 2, unaongeza mwanachama.
Wanakuambia M-Koba Rabaone, ingiza namba yake ya simu. Hapo unatapu namba ya simu ya mwanachama unayotaka kumuingiza na unakubali. Kuna mambo mengine pale una maelezo ya kawaida tu ya kila siku na yanakufanya wewe ujue jinsi ya kumuingiza na mambo mengine na settings zingine zote zinafanyika pale pale kwenye M-Koba ambao ni namba 6. Unaingiza namba 6 na unajua jinsi gani ya wewe kwenda kumuingiza mwanachama, kuweka mwaka hazina, kumhalalisha nani, kila kitu kinafanyika tu, ni program ya kawaida sana. Kutokana na vikundi hivi hapa mnaweza mkajikuta mnafanya mambo makubwa sana kutokana na vikundi hivi kuliko kwenda kumpa mtu hela kila siku, unaenda kumkabidhi mtu hela, ujue yule mtu ana matatizo gani, ujue anapatwa na tatizo gani hapo mbeleni, anaweza akatumia hela yenu na mambo mengine yakawa yameenda. Cha msingi ukiwa mwenyekiti, ukifungua kikoba kama hicho kwenye simu itarahisisha zaidi, maana unaweza ukaandika namba yako ya mtu, anaweza unamwambia bana, mimi nikipata issue kama hii hapa, namba ya siri ni hii hapa, ni hii hapa, na anayeidhinisha hela itoke ni mweka hazina, sio mwenyekiti. Mweka hazina ndio anaidhinisha. Kwa hiyo kikundi kama hichi unaweza ukaanza na watu wanne, unaweza ukaanza na watu watano, wawili sawa, watatu, ile unatakiwa uanze na wanne ili muweke mweka hazina, mweke sijui katibu, inakuwa hali kama hiyo hapo. Sasa tu mfano kama sisi Rabaone, kikundi cha Rabaone kina watu 37 na kila wiki tunaweka, kila mtu anaweka shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa wiki tunaingiza shilingi 37,000 kwa kila wiki, na unaweza ikaenda hii baada ya miezi mingapi mnaweza kugawa ile hela, na ndio tunachokifanya sisi. Baada ya miezi kadhaa tunaangalia kwenye akaunti kuna shilingi ngapi, labda baada ya mwezi mzima tunaangalia kwenye kiwango kuna kiwango gani, tunachukua ile hela tunamkabidhi mtu anafanyia biashara. Baada ya hapo akirudisha, sisi huku tunaendelea tu na kuchanga, akirudisha kiwango kitakachokuwepo tena anapewa mtu mwingine, anaanzisha biashara, anarudisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasaidiana mara kwa mara. Huu ni mchezo mzuri na mchezo simple sana kwa kuanzisha na kwa kuendeleza au kufanya mchezo huu hapa. Ni tofauti na ile mtu anakusanya hela, mnampa mtu hela, mnampa mtu hela, hujui yule mtu anatokwa na shida gani. Alafu issue kama hii hakuna makato yoyote. Ila tu kuangalia salio ndio unaweza ukakatwa shilingi 100 kwenye akaunti yako ya M-Pesa. Ni bure kabisa kupitia M-Pesa ya Vodacom, na mnaweza mkaweka hela ninyi. Sasa tuchukulie kama mfano ya familia, wewe na mke wako na wanao. Labda tuchukulie una wanao watatu, wanne, mnakuwa watu sita. Kwa hiyo kila wiki mnachangisha kiasi, kila wiki mnachangisha kiasi, kila wiki mnachangisha kiasi. Mtajikuta ndani ya mwezi au miezi mitatu, miezi sita ni mtaji tosha wa familia, inaweza ikaanzisha biashara au ikafanya kitu kingine. Labda mna ujenzi, mnaweza mkamaliza ujenzi, au mnataka kununua kitu fulani, mnaweza mkakifanya kupitia michango hiyo mnachangisha. Mtoto anachangisha, inategemea sasa ni mtoto wa kiasi gani. Kama ameshakuwa na uelewa wa kumiliki shilingi 1000 au 5,000 hadi 10,000, huyo anachangisha. Lakini kama ni mtoto mdogo hana hata simu, huyo hafai. Kwa hiyo lilikuwa ni hilo tu. Hii ni Rabaone. Sina la ziada la kuongezea hapo. Unaweza ukafungua kama ulivyoonyeshwa, unaweza ukafungua na wewe ukatengeneza M-Koba yako. Mimi nipo kwenye vikoba viwili. Nipo kwenye kikoba cha mdogo wangu ambaye mdogo niingiza kwenye sehemu mbaya sasa. Yaani natoa huku natoa huku. Nipo kwenye kikoba cha mdogo wangu anaitwa Nas Company, nipo pale tunachangisha changisha pale na tunapata vihela vidogo vidogo vya kukidhi mahitaji. Na pia nipo kwenye kikoba changu mimi mwenyewe ambacho ni Rabaone Company. Na pale Rabaone Company tuko watu wengi sana. Tuko watu 37 na kila wiki tunachangisha shilingi 10,000. Yeah, niwashukuruni wote wachangishaji wote wa kikoba cha Rabaone Company kwa jitihada zenu na nguvu mnazozifanya, na nitoe rai kwamba ukipewa wahi kurejesha ili wengine wapewe na wengine waendeleze. Mmiliki biashara zenu, tunamiliki biashara zetu kupitia Rabaone Mkoba. Ni kikoba ambacho kipo pale. Tunaunga watu sehemu zote, lakini uaminifu sana sana ndo tunahitaji sisi. Uaminifu mkubwa ndo unatumika kwenye kikoba hichi cha Rabaone Company. Hii ni Rabaone TV, mimi ni kijana Nasro wa Rabaone TV. Kwa chochote, kwa lolote ambacho hujakielewa labda au kinakutatiza, basi tuandikie chini kwenye comment, tutajibu, au tuandikie kwenye namba zetu za WhatsApp zinapita kila mara kwenye screen yako. Unaweza ukashare video, unaweza ukawalika ndugu jamaa na marafiki, tuungane hapa Rabaone ili chaneli yetu iwe pana au jukwaa letu liwe kubwa na tujifunze mambo mbalimbali ya kijasiriamali. Mimi ni kijana Nasro, kwa mara nyingine tutakutana hapa hapa Rabaone TV. Usitoke.